Mimi ni baba wa marehemu, jina langu ni Ali Daudi.
Msiba wa kijana wetu umeupokeaje?
Msiba kijana wetu tumeupokea, tulipata simu tukaambiwa kijana wetu shuleni amepigwa kisu na kafa. Nilituma vijana wangu kutoka Dar es Salaam wafuatilie hilo swala, walifika mpaka kule wakakuta ni kweli, polisi wanalishughulikia wakishirikiana na chuo, na wao wakashirikiana nao. Mwisho wa siku ndio wakaingia leo ukimleta huyo marehemu.
Nyinyi kama familia sasa mmepokeaje msiba huu wa kijana?
Sisi kama familia tulipata huzuni na machungu, lakini katika hayo yote ni kitu ambacho kimeshatekelezeka. Ni vigumu kumrejesha huyo ambaye ameshakufa. Sasa hivi tunasikiliza serikali kwamba itachukua hatua gani mpaka sasa kufuatana na jinsi ilivyo.
Kama baba sasa, huyu ni kijana wako ama ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu watano.
Labda nini matarajio ya ambayo ulikuwa nayo kwa kijana wako, kwa sababu alikuwa anasoma chuo na matarajio yako kama mzazi ulikuwa ni aendelee na aje isaidie familia. Nini sasa ambacho ulikuwa unakitarajia na unaona kwa sasa ndoto hizo huenda zikawa zinafifia?
Ndoto hizo zitakuwa zimefifia kwa sababu nilitaka mimi asome ili amudu wajukuu zangu, awasomeshe, awalee vizuri, angalau kama ana nafasi nzuri mimi na mama yake vile vile atuangalie. Lakini sasa amekomeshea hivyo Sheikh Hamaduni. Kwa hiyo ndoto hiyo imekatika.
Umesema ni mtoto wako wa tano. Kaka zake na ndugu zake wengine hao wako wapi na wanaendeleaje na maisha?
Hao kaka zake wengine wapo wanaendelea na maisha kama kawaida ya wastani tu, kwa sababu wao sio wasomi, na tuseme ni kama hivyo, wanaendelea na maisha kama kawaida.
Kwa kiwango cha elimu, kijana wako huyu ambaye amepoteza maisha Athmani, yeye na ndugu zake waliosalia kielimu ni vipi? Je, yeye ndiyo ambaye alikuwa anaelekea sehemu kubwa ama kuna ndugu yake ambaye alishawahi kumtangulia kupata elimu kubwa zaidi yake?
Yeye ndiye mwenye elimu kubwa, hao wengine wamekomesha standard 7, darasa la 7.
Wewe kama mzazi sasa, swala hili ulitegemea kwamba kijana wako huyu elimu yake huenda ingempeleka mbali, sasa imekomeshea hapo. Hali ya familia ukiangalia ndugu zake ikoje wewe kama baba?
Hali ya familia, kuna baadhi ya wengine hata ukiongea naye kichwa kinakuwa kama mawenge kufuatana na jinsi walivyopata pigo hilo la kwa ghafla la mdogo wao. Mpaka sasa hivi vichwa havijakaa vizuri kama inavyotakikana kufuatana na hili pigo, manake ni zito na ni kali.
Ukiona swala kama hili kwa vijana ambao sasa wamesalia, Athmani amekuwa kama fundisho kwa vijana waliosalia. Wewe kama mzazi una lipi la kuongea sasa kwa kuhakikisha kwamba vijana waliosalia hawafanyi uzembe na kutokea swala kama hili?
Kwa kuwa sijajua sawasawa kwamba tokeo nani tatizo hili limetokana na nini, sijachambua vizuri ili niweze kuikanya familia yangu iliyobaki kwamba mkifanya hivi vitakuwa mnapotea kihivi, aidha kwenye wajukuu sasa. Lakini kwa kuwa serikali imeshaingilia kati haya masuala na inaendelea kuyapekua, watakaponipa jawabu la kujua kwamba ni kitu gani kilichosababisha mwanangu auawe, basi nitakuwa na ufumbuzi wa kuweza kupata somo la kuifundisha familia yangu.
Yaani inauma. Kwa sababu najua mtu uko shuleni hapo natoa taarifa nyingine inachanganya. Kusema kweli imeumiza, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa hana matukio ya ajabu ajabu, alafu ni kwamba ni kijana ambaye alikuwa na bidii ya shule. Na ikizingatiwa katika watoto huyu mzee au katika family kidogo alikuwa na mwelekeo wa kupenda elimu.
Aisha Omari ni mama mzazi wa Athmani Ali Daudi. Yeye anasema nyota ya mafanikio katika familia yao imezima, kwani Athmani Ali Daudi ndiye alikuwa anategemewa kama mkombozi pekee katika familia yao kutokana na ndugu zake wote aliozaliwa nao kukosa elimu na kukosa kazi ya maana ambayo zinaweza kuingizia kipato. Hivyo alitegemea Athmani Ali Daudi yeye kuwa mwokozi wa familia, lakini kwa sasa nyota hiyo imezima.
Matarajio yangu mimi nilitarajia mwanangu matarajio akiwa mazuri, kesho kutwa si angemaliza kisha akaingia digrii. Sasa hapo nikasema mwanangu akimaliza tutaishi vizuri na wanangu na wajukuu zangu.
Athmani awali alishawahi kutambulisha labda
Wala hakunitambulisha mwanangu. Kwa hilo mimi nasema sijui kwake ana nini, ana mtu huko nani huko Tanga. Manake juzi akija hapa tena kanipigia simu, niko Lukozi, mama hapo ulipo nitapata 10,000. Nikamwambia mwanangu kasema hapa mahala ninapotena nikienda kanyanyuma kwenda mwambia mwanangu sasa ulale nani ulale Lukozi kwa ajili ya 10,000, njoo mwanangu nitakugea, manake babake yuko kwenye ulinzi. Akija hapa kaniambia naumwa kweli. Kesho baba kampeleka pale nani kupima, kaambiwa na vidonda vya tumbo. Mimi mwenyewe hapa naumwa, kaniambia mama nigee hii dawa, lakini mimi nigee nipe eneo, nikifika kule nitanunua, nikamgea.
Mara mwisho kuonana na Athmani.
Mara ya mwisho sijaonana na Athumani tena, kuonana naye ni kusikia simu kwa mwanangu amekutwa amepigwa kisu.
Baada ya kupokea msiba, kwa kweli nilisikitika sana, roho iliniuma sana kwa sababu mdogo wangu hakuna ambaye alikuwa amemtegemea kama mdogo wangu. Mdogo wangu tulikuwa tukikaa mimi na yeye tukiongea ya kwetu tunamaliza ya kwetu, lakini leo hii napokea msiba, naambia mdogo wako amefariki. Kwa kweli roho iliniuma sana, nilisikitika sana, lakini basi nikamkabidhi Mwenyezi Mungu, akasema kazi ya Mola haina makosa, leo kwake kesho kwangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Najua angefanikiwa Athumani, najua hata watoto wangu mimi wangefanikiwa, sababu hawezi akawa Athumani anacho akaniacha mimi dada yake. Hawezi mtoto wa Athumani anacho akamwacha mwanangu mimi. Ndugu zangu, ninawaombeni, someni, shikeni vitabu musome. Kuweni makini mnapokuwa mashuleni. Tamaa za kijinga mziache. Ulilofuata fanya hilo hilo.
Sana Mwenyezi Mungu, na nadhani ndugu yangu Athumani Ali Daudi nilimpenda zaidi, lakini Mungu naona yeye amezidi kuwa kumpenda zaidi. Juzi kati, nadhani wiki iliyopita, ndani ya siku 9 zilizoisha, alikuja huyu bwana kwa ajili ya kutuona sisi wanafamilia na kuchukua hela ya posho kidogo, na nadhani nilitoa nikampatia. Mwisho wa siku bwana mdogo akasafiri akaondoka zake. Juzi kuamkia jana nilikuwa niko kazini nikafuatwa, kaambiwa bwana akaondoka. Sikuamini na mpaka sasa sijaamini, yani naona niko ndotoni. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka saa hii, kwa sababu hata hawa waandishi kuja huku si kwa ujanja wao, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Mimi kaka yake kama kaka yake nikimbia wakati niko form 3. Yule bwana kaambia, ndugu yangu, angalia hii hali tuliokuwa nayo katika maisha, fanye kitu kinacho swing ni vitu vyako wakati mmoja. Angalia wakati uliokuwa nao, wakati uliopita na wakati ujao. Wakati uliokuwa nao ni mgumu sana. Pambana ndugu yangu, sio kawa kama mimi ndugu yako. Ndugu yangu kwa kweli hakuwa na hiana, na nadhani hata mimi yuko na mwanangu hapo, alikuwa anampigia jitihada sana ya kusoma yule bwana. Nadhani hata mwanangu nahisi ndoto zake zinaweza zikapotea, maana babake tayari ndoto zake tayari zimeshaisha nadhani.